Baada ya muda mchache uliopita, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF kutoa taarifa matokeo ya kesi ya kiungo Feisal Salum kwa kumtambua kuwa bado ni mchezaji wa Yanga, msemaji wa zamani wa klabu hiyo Haji Sunday Manara ametoa tamko zito. Kabla ya kukwambia kuhusu tamko la Manara, nikumbushe kuwa Fei Toto Disemba 23 mwaka jana aliwasilisha shilingi milioni 112 na mshahara wa miezi mitatu kwenye akaunti ya Yanga na kufuatiwa na taarifa ya kuwaaga wanayanga kwa kile kilichoelezwa ni kuvunja mkataba wake na timu hiyo. Fei Toto baada ya hapo aliondoka kambini wakati Yanga ikijiandaa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Azam FC, ambapo alikwenda kwao visiwani Zanzibar kabla ya kwenda Dubai kwa mapumziko, huku akihusishwa kuwa mbioni kujiunga na Azam. Hatua hiyo iliwafanya Yanga wafungue mashtaka juu ya Fei Toto kwa kile kilichoelezwa kuwa amekiuka matakwa ya kimkataba na kusisitiza huyo bado ni mchezaji wao mpaka mwaka 2024. Jana Ijumaa, Fei Toto kwa mara ya kwanza aliwasili Tanzania kwa ajili ya kusikiliza shauri la kesi yake kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ambalo lilitumia siku nzima kukamilika. Kufuatia taarifa ya TFF, Manara alitumia mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwa kuposti picha ya taarifa ya TFF na kuandika caption iliyosomeka na nukuu hapa alichokiandika: "Wago na nzala hii ngie nyie." Hayo ndiyo maneno ambayo aliandika Feisal Salum. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na ili uwe wa kwanza kupata update mbalimbali za kimichezo, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.